Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Ijumaa. Leo hii tunaalikwa tuungane katika mada hii ifuatayo: kumfuata Kristo si lele mama. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 8 aya ya 34 hadi sura ya 9 aya ya kwanza. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Yesu aliwaita makutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyu ataisalimisha. Kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Maana kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu. Akawaambia, amini nawaambia, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa, hata watakapouona ufalme wa Mungu umekuja kwa nguvu. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulisikia hivi punde. Ajitwike msalaba wake anifuate. Ni maneno ambayo Yesu anatahadharisha wafuasi wake. Tunaambiwa kuwa hadi Yesu alipokufa msalabani, msalaba ulikuwa tu ndo mtindo wa Warumi kuwafisha waasi. Baada ya kifo cha Yesu, msalaba unaashiria hamu ya kuwa katika mshikamano na Yesu kiasi cha kuwa radhi kutoa maisha ya mtu kwa ajili ya watu wengine. Katika sharti hili Yesu ambalo anawapa wafuasi wake, ndani yake kuna wajibu tatu ambazo zinatuangukia. Mosi, kujikana mwenyewe. Kujikana mwenyewe kunamaanisha kuto kujifikiria tu mwenyewe, kujitoa, kusahau vionjo binafsi, kusahau juu ya faida binafsi, kuto kutafuta sifa, umaarufu au manufaa binafsi, bali kufanya yote kwa ajili ya wengine kama Kristo mwenyewe, ambaye yeye alikuwa ni namna ya Mungu, lakini aliacha yote, utukufu wote, akajishusha akawa sawa na sisi. Rejea barua ya Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 aya 6 hadi ya 7. Pili, kuchukua msalaba. Kuchukua msalaba ana maana ya kwamba Mkristo hautakiwi kutafuta maumivu au huzuni ili kumpendeza Mwenyezi Mungu. Msalaba ni alama ya kujisadaka, kujitoa bila kujibakiza, kushiriki au kujiunga na Kristo kama ushahidi wa upendo mkubwa, kukabili bila kuogopa mwisho wake au matokeo ya kuubeba msalaba huo, yaani kuadhirika juu ya huo msalaba. Kristo mwenyewe ndiyo alikuwa wa kwanza kufanya hivyo. Tatu, kumfuata Kristo. Kumfuata Kristo ni kushiriki katika chaguo au mpango Kristo aliochagua, ni kupita njia Yesu alimopita, kuto kujali manufaa yangu binafsi na kuyajali yale ya wengine kwa sababu tu ya upendo kwa Kristo. Pamoja na hayo, kila mmoja wetu ana msalaba wake, yani juhudi binafsi za maisha, pia kupigana na dhambi au kupigana dhidi ya dhambi. Hivyo tunajifunza pia, Kristo hakuwa na juhudi ya msalaba ya juu ya maisha yake binafsi, hakuwa na dhambi, hakuwa na msalaba binafsi, ila alichukua msalaba ule mzito kuliko yote, msalaba wa dhambi, na ametuachia msalaba mwepesi, yani yeye ni kama Simoni wa Kirene kwetu. Mwisho, tunakumbusha kuwa Ukristo ni gharama, na gharama yake ni lazima ilete matokeo.
Na matokeo haya ni yale ambayo mengi hufanya kutengwa au kutokubalika na watu kama marafiki, hata ndugu wa damu. Kutokubalika pia baadhi ya maeneo au vikundi fulani fulani. Kumbe kama Ukristo ni gharama, basi lazima jasho litoke ili kutetea Ukristo, na hivi sala ndiyo chombo pekee ambacho kitatusaidia kwa kutupa nguvu na uvumilivu wa kuyakabili haya yote. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Paulo Sinya, mwaka wa tatu wa Tawidi, toka Jimbo Kuu Katoliki ya Dodoma. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Songea iliyopo katika Jimbo Kuu la Songea mkoani Ruvuma. Tumsifu Yesu Kristo.